This is BMTV online channel.
Kiwango kilikuwa duni sana
Kiwango cha gani cha timu?
cha timu.
Sidhani kama kiwango cha timu kilikuwa duni, si, yani si kubaliani na wewe moja kwa moja, lakini
Baada ya kelele nyingi za hapa na pale, baada ya dabi ya Kariakoo baina ya Simba Sports Club na Young Africans, ambapo timu hizo zilikutana Jumamosi ya tarehe 4 ya mwezi Januari mwaka 2020, yani 2020, pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Timu hizo zilitoshana nguvu kama unavyofahamu mtazamaji wangu, ilikuwa ni 2-2, Simba wakitangulia kambani mara mbili na Yanga wakija na comeback ya nguvu, ambapo sasa duru zinaeleza kwamba watu mbalimbali wameendelea kumrushia taulo mlinda mlango tegemeo kabisa wa timu ya taifa ya Tanzania na captain wa timu ya Kilimanjaro Stars, tunamaanisha Aishi Manula. Taarifa zikufikie mtazamaji wa BMTV Tanzania. Kwa yeyote anaendelea kumlaumu goalkeeper, yani Tanzania One Aishi Manula, anatakiwa fahamu kwamba mpira lazima upate stahiki yake. Maana yake mpira ni lazima uheshimike na matokeo yake. Ni lazima unatakiwa umpe heshima Balama Mapinduzi, ni lazima umpe heshima yake Papy Kabamba Tshishimbi, ambao ndio waliweza kurejesha yale magoli yote mawili ambapo Simba walikuwa wamekwisha kutangulia. Ninasema hivyo kwa nukuu ya baadhi ya wazee waandamizi wa klabu ya Simba. Unajua kila mji bwana una wazee. Sasa msikilize huyu mzee, ana hoja ya msingi eti kwamba Simba hawakuzidiwa na Simba hawapaswi kabisa kumlaumu Aishi Manula, ati kamati ya ufundi ndo ilibugi. Maanake kamati ya ufundi ya Simba Sports Club ilizidiwa. Kwa hiyo Aishi Manula is an innocent, maanake hana hatia yoyote, kwamba Kaduguda ameambiwa na wazee wenzake kwamba kamati ya ufundi. Hebu msikilize huyu mzee hapa anavyoendelea kutuma ujumbe kwamba kamwe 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 abadan Aishi Manula hapaswi kulaumiwa. Msikilize mwenyewe.
Wasimlaumu Manula watu wa Simba, wala wasimlaumu wachezaji wowote. Yaani watu wa ufundi wote wa benchi la ufundi la Simba wasilaumiwe. Wakulaumiwa kamati ya ufundi. Wametuzidi Yanga kamati ya ufundi toka Alhamisi. Habari hii sisi tunayo. Hawa wanawaacha wale watu wao wa kawaida ambao wanaobadilishaga matokeo uwanjani, kamati ya ufundi. Na ujumbe huu mfikie swaiba yangu Kaduguda. Kaduguda, kamati ya ufundi chumba namba 4, mbwiga wangu Kaduguda, angalia kitu hiki. Kamati ya ufundi ndio wametushinda Yanga. Wewe ukitaka kujua angalia, tulikuwa kama mazuzu fulani, kama mazombe fulani wakati ule dakika 7 zile. Hatukuwa vizuri watu wa Simba. Sasa nyinyi mmeng'ang'ania sijui Manula, sijui nani, hilo hakuna chochote. Kamati ya ufundi Yanga wametushinda.
This is BMTV online channel.